Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Yes, okay. Huhali gani ndugu mtazamaji wa Ngosha TV? Basi leo ikiwa ni siku ya Jumapili tarehe 26 mwezi wa 12 mwaka ni 2021, basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi kama ilivyo kawaida, leo siku ya Jumapili tunaanza kufungua kurasa la gazeti lako hili la Habari Leo. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba amani umoja watawala Krismasi. Okay, hiyo habari kamili utaipata katika ukurasa wa pili. Tukiona katika habari picha hapo watu wakiwa wako katika nyumba za ibada wakiweza kukamilisha hiyo swala ya siku ya Krismasi. Hapa nasema wizara yatoa chanjo corona makanisani. Hiyo ni wizara yatoa chanjo za corona makanisani. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 3. Kuna kusema Samia awazawadia sikukuu wazee wasioona. Samia awazawadia sikukuu wazee wasioona. Habari Leo tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani na tujuza kwamba Miss Rwanda atwaa taji la Miss East Africa. Okay, huyo ni Miss Rwanda atwaa taji la Miss East Africa. Okay, hapa nasema Yanga kuivaa biashara. Okay, huku napo katika masumbwi uko ni Kidunda Katompa uso kwa uso leo. Huyo ni mwanamasumbwi kutoka Tanzania, huyo ni Selemani Kidunda akiweza kujichua na huyo Katompa kutoka kule Kongo. Kwa hiyo uso kwa uso siku hii ya leo. Hapa nasema kwamba wachezaji Simba wamkosha Pablo, wachezaji Simba wamkosha Pablo. Okay, mezani na kuletea gazeti lako la Nipashe siku ya Jumapili hii. Nipashe kurasa zake za mbele kabisa hapa nalo linaanza kwa kutupasha kwamba ajali gari la mizigo ya ua watu 4. Okay, taarifa utaipata kiundani zaidi katika ukurasa wa 5. Gazeti la Nipashe bado kurasa za mbele hapa inatujuza kwamba Shoo asema acheni kutesa watu, aonya mahakama, vyombo vya dola, maskofu watoa ujumbe mzito siku ya Krismasi. Taarifa kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2 na wa 3. Okay, elimu ya corona yatolewa makanisani, chanjo leo. Okay, naam. Gazeti lako la Nipashe tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba Arteta afunguka anachotaka Arsenal. Okay, naam, ushindi wa ipa jeuri Simba Sports Club ni upi? Ukizama ndani utapata hiyo taarifa kiundani zaidi. Huku nako Yanga biashara hawaponi, lakini yajipanga kucheza kwa tahadhari, huku kipa Metacha. Kipa Metacha imekuwaje? Ukizama ndani hiyo taarifa katika gazeti lako hili la Nipashe utapata hiyo taarifa kiundani zaidi. Mezani na kuletea gazeti lako hili la Mzalendo. Mzalendo kurasa zake za mbele kabisa hapa nalo linaanza kwa kutujuza kwamba daktari achambua undani wa mafua makali na matibabu. Okay, amesema maajabu ya shilingi milioni 11 kuingiza shilingi trilioni 1.7. Okay, hili ni gazeti la Mzalendo. Mzalendo bado inaendelea kutujuza kwamba kurasa zake za mbele huku Askofu Shao amsifu Rais Samia kuunganisha taifa, asema ameonyesha uongozi wa kupenda majadiliano ya kitaifa, awakemea wanasiasa wasiopenda meza za mazungumzo, awataka wawe wazalendo. Pia aipongeza siasa za maridhiano Zanzibar chini ya uongozi wa Dr. Hassan Ali Mwinyi, asema hakuna njia ya mkato zaidi ya mazungumzo ya kujenga nchi. Okay, naam. Katika bali picha hapo tukimwona Rais Samia Suluhu Hassan na Askofu Shao. Okay, ni Krismasi ya amani na utulivu. Ni Krismasi iliyojaa amani na utulivu, huku askofu wa kanisa la Anglikana Diocese ya Kondoa Dr. Given Gaula akitaja mafanikio mbalimbali ambayo nchi imeyapata katika kipindi cha miaka 60 ya uhuru, pamoja na mengine ni taifa kuendelea Kuwaje? Ukizama ndani katika ukurasa wa 3 utapata taarifa kiundani zaidi. Gazeti la Mzalendo ndo ninalo nikiligeuza nyuma upande wa michezo na burudani hapa, nalo linaanza kwa kujujuza kwamba 23 pointi ilizokuwa nazo Yanga katika ligi kuu Tanzania bara, wakati biashara ina pointi 8. Okay, huku nako inasema Mbappe naye atabiriwa ufalme wa dunia. Taarifa pia utaipata katika kurasa wa 22. Huku nako Dar es Salaam Yanga African na biashara namba zinaongea. Okay, naam. Huku nako Selemani Kidunda Mkongo kuonyeshana leo. Ni Selemani Kidunda akiwa naye Mkongo wanaonyeshana leo katika uwanja wa Masumbwi. Tukiona hapa katika habari picha tunamwona ni bondia wa ngumi za kulipwa Selemani Kidunda, upande wa kushoto akiwa na Tishi Manga Katompa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wakionyesha mkanda wa WBF ambao leo watapambana ulingoni kukwaa katika ukumbi wa Ubungo Plaza Dar es Salaam. Okay, naam, inapendeza. Hii ni michezo na burudani mezani na kuletea gazeti la Mwana Spoti. Mwana Spoti kata kiwi ya michezo na burudani, kurasa zake za mbele kabisa hapa natujuza kwamba mtajionea wenyewe, Yanga da yapigwa bao jioni, sasa yageuka nje baba nje baba, Sure Boy naye piga mzigo mwanangu. Okay, hiyo ni Dar es Salaam Yanga African wakianza kujimamba fai na kusema kwamba Yanga mtajionea wenyewe. Okay, Kikoti atuliza pressure na Mungo. Okay, EPL Boxing Day. Hiyo ni EPL katika Boxing Day. Okay, naam. Hapa nasema kwamba ligi kuu bara leo siku ya Jumapili ni Kagera Sugar vs Prison ambayo game itapigwa saa 10 kamili jioni. Okay, kunako Pablo wasema hii trailer tu, mambo bado, naomba radhi, afunguka pia issue yake na Wawa. Okay, bila kusahau ligi kuu bingwa hiyo ni Simba Sports Club vs Azam, hao ni wanarambaramba kutoka kule jijini Dar es Salaam pande za Chamazi. Hiyo game itapigwa tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2022. Okay, naam. Mwana Spoti kurasa zake za nyuma hapa inatujuza kwamba Special One Nigeria wamtaka Mourinho AFCON 2022. Okay, naam. Hapa nasema mezani na kuta gazeti lako hili la Mwananchi. Mwananchi kurasa zake za mbele kabisa nalo linaanza kutujuza kwamba jani la sare linavyowatesa wachanga. Jani la sare linavyowatesa wachanga. Ni vipi? Ukizama ndani katika kurasa wa 8 utapata taarifa kiundani zaidi kuhusu hilo jani la sare linavyowatesa wachanga. Mwananchi bado kurasa zake za mbele kabisa pinatujuza kwamba serikali yachukua hatua vikwazo vya uviko 19. Wizara ya Afya yaweka masharti kupima uwanja wa ndege sasa saa 6 kabla ya safari ya nje, kila abiria kuwa na cheti halali cha chanjo. Okay, maskofu unawataka haki kwa kila mtu. Mahakama, vyombo vya dola vyatajwa operation ondoa wa machinga nayo imo. Wakemea na kauli za chuki ikitajwa ya kuwataka Watanzania wahamie Burundi. Okay, naam. Gazeti la Mwananchi kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani inatujuza kwamba Dar es Salaam Yanga African Biashara United heshima mwisho wa mwaka. Huko nako Simba Sports Club ilizidi hapa KMC. Okay. Simba Sports Club ilizidi hapa KMC. Okay, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti yaliyokuwa siku ya leo, siku ya Jumapili tarehe 26 mwezi ni wa 12 mwaka ni 2021. Basi napenda kuweza kukaribisha panapo majaliwa kila asubuhi na mapema mubashara kuanzia saa 11 unaweza kupaka hizi vichwa vya habari vya magazeti katika kurasa za mbele na za nyuma, ikiwemo kila baada ya saa 1 sisi tunaweza kukutupia taarifa za habari zile za nje na ndani mwa Tanzania. Basi nikutakie weekend njema na usikivu mzuri wa Ngosha TV, na huku tukielekea kukaribisha mwaka mpya. Okay.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.